Ni saa 2 usiku sasa. My manager has fallen in love with me. This is final episode number 7. This is Africa Nakupenda. Subscribe for more Swahili interesting stories like this, right? Ni saa 2 usiku sasa. It is 8 p.m. now. Sina furaha. That is Mr. Zwane. Sina furaha. I'm not happy. Sina furaha. I'm not happy. Ninawaza au ninafikiria. I'm thinking. Ninawaza. I'm thinking. Ninafikiria. I'm thinking. Ninalala wapi usiku wa leo? Where am I sleeping tonight? That was where am I, not where I am. Where am I sleeping tonight? Ninalala wapi usiku wa leo? Where am I? So interchange that am and that I. So start with am, then I. Where am I sleeping tonight? That is typing error. Ninalala wapi usiku wa leo? Kuna chumba cha kulala kimoja tu. There is only one bedroom. Kuna chumba cha kulala kimoja tu. There is only one bedroom. Mimi ni mwanaume. I am a man. Yeye ni mwanamke. She is a woman. Mimi ni mwanaume. Yeye ni mwanamke. I am a man. She is a woman. I mean her manager. Manager wangu alikuja. My manager came. Manager wangu alikuja. My manager came. Kutoka chumbani, from the bedroom. Kutoka chumbani, from the bedroom. Tulianza kula. We started eating. Tulianza kula. We started eating. Nahitaji kuoga. Manager said, I need to take a shower. Nahitaji kuoga. I need to take a shower. Sawa manager. Okay manager. Hutaki? Don't you want? The manager is asking her driver. Don't you want? Hutaki? Nataka, asante. I want, thanks. Unaweza kuungana na mimi. Unaweza kuungana nami. Or unaweza kuungana na mimi. You can join me in the bathroom. Unaweza kuungana nami bafuni. You can join me in the bathroom. Sawa, asante. Okay, thanks. Nitahitaji massage ya mwili. I will need a body massage. Nitahitaji massage ya mwili. I will need a body massage. Baada ya kuoga, after showering. Baada ya kuoga. 300. After showering or after taking a shower. It's okay manager. Ni sawa manager. It's okay manager. Ni sawa manager. Aliniita. She called me. Probably after she took a shower. So she called her driver. So aliniita, she called me.
Kuungana naye chumbani. To join her in the bedroom. Aliniita kuungana naye chumbani. She called me to join her in the bedroom. Niliingia. I entered. Aliufunika mwili wake kwa taulo. She covered her body with a white towel. Taulo jeupe. So after taulo you write jeupe. J E U P E. Jeupe, white towel. Right? Taulo lilikuwa ni fupi. The towel was short. Taulo lilikuwa ni fupi. The towel was short. Halikufunika mwili wake wote. Halikufunika. Not halilufunika. Haliku. That hali ku. Halikufunika mwili wake wote. It didn't cover her entire body. Halikufunika. After Li, you write K. Halikufunika. Right? I'm talking about this side. That is K. Okay? Halikufunika mwili wake wote. It didn't cover her entire body. Lilikomea katika mapaja yake. It ended on her thighs. Lilikomea katika mapaja yake. It ended on her thighs. Sikujali. I didn't care. Sikujali. I didn't care. Nilimuuliza. I asked her. Nilimuuliza. I asked her. Kama yuko tayari kwa massage. If she is ready for a massage. Kama yuko tayari kwa massage. If she is ready for a massage. Alilalia tumbo lake. That is tumbo, not turbo. Tumbo, guys. Remove that R, put M. Tumbo, right? Tumbo. Instead of writing R, you write M. Put M and remove that R. Tumbo. Tumbo lake. She lay on her stomach. Alilalia tumbo lake. That is 312. Alilalia tumbo lake. She lay on her stomach. Aliniambia nifanye taratibu. She told me to do it gently. Aliniambia nifanye taratibu. She told me to do it gently. Nilianzia shingoni kwake. I started from her neck. Nilianzia shingoni kwake. I started from her neck. Ikifuatiwa na mabega, followed by her shoulders, mabega yake. Ikifuatiwa na mabega yake, followed by her shoulders. Okay. Mabega yake, you add yake, her shoulders, Y-A-K-E, mabega yake, Y-A-K-E. Alikuwa kama analia. She was like crying. Alikuwa kama analia. She was like crying. Nilimwambia atulie. I told her to calm down. Nilimwambia atulie. I told her to calm down. Nilimsikia hata akisema ndio na asante. I even heard her saying yes and thanks while doing a massage for her. So she was like crying and I told her to calm down. Nilimwambia atulie. 317. Nilimsikia hata akisema ndio na asante. I even heard her saying yes and things. Mara nyingi, many times. Many times. Mara nyingi. Ninafurahia, aliniambia. I'm enjoying, she told me. Ninafurahia, aliniambia. She told me that I'm enjoying. Fanya zaidi, do more. Fanya zaidi, do more. Niligundua kitu. I realized something. Niligundua kitu. I realized something. Meneja wangu alikuwa amelewa. My manager was drunk. Right? Meneja wangu alikuwa amelewa. My manager was drunk. So Mr. Zwane realized something, that his manager was drunk. So manager wangu alikuwa amelewa na alinitaka nimfanyie massage mwili mzima au mwili wake mzima, and she wanted me to massage her entire body. Na alinitaka, and wanted me, nimfanyie massage mwili wake mzima, and wanted me to massage her entire body. Yeah. Alitaka hata nimfanyie massage katika kiuno chake. She even wanted me to massage her waist. Right? Kiuno is waist in Swahili. Waist. She even wanted me to massage her waist. Alitaka hata nimfanyie massage katika kiuno chake. Sikuweza kufanya. I could not do or I couldn't do. Sikuweza kufanya. Then what happened? She closed the door. Alifunga mlango. She closed the door. Alifunga mlango. Taulo lake likadondoka chini. Her towel fell down. Taulo lake likadondoka chini. Her towel fell down. This is 328. Hakuwa na nguo yoyote ya ndani. She had no any underwear. Hakuwa na nguo yoyote ya ndani. She had no any underwear. Nilifumba macho yangu. I closed my eyes. Nilifumba macho yangu. I closed my eyes. Alikuwa uchi. She was naked. Alikuwa uchi. She was naked. You know, this madam was drunk. That's why he was doing all those dramas to her driver. Yeah. So what if you, it was like you, what would you do? Tell me on the comment section. Right? So I did not want to lose my job. Sikutaka kupoteza kazi yangu. I didn't want to lose my job. This driver. Sikutaka kupoteza kazi yangu. Alitaka busu. She wanted a kiss. No, that madam wanted a kiss from her driver. Alitaka busu. She wanted a kiss. Nilimbusu. I kissed her. Nilimbusu. This one. Nilichukua simu yangu. I took my phone. Nilichukua simu yangu. I took my phone. Na kupakua miziki. I downloaded some musics. Na kupakua miziki. I download and download some music. So I took my phone and download some musics. Nilichukua simu yangu na kupakua miziki.
Akaanza kucheza. So madam started to dance. She started dancing. Akaanza kucheza. She started dancing. Hadi alipochoka, until she got tired. Hadi alipochoka, until she got tired. Akalala. She slept. Wazo lilifanya kazi vizuri. The idea worked perfectly. Wazo lilifanya kazi vizuri. The idea worked perfectly. Sikufanya naye chochote. I didn't do anything with her. Or I did nothing with her. Sikufanya naye chochote. I didn't do anything with her. So Mr. Driver was afraid of losing his job, right? So this madam was drunk. Thank you guys for watching this story from the beginning. Today we mark the end of this story. If you are seeing this channel is useful, you are learning something from my channel, please don't forget to subscribe for more Swahili interesting stories like this. Don't forget to like this video, please drop your comment, share this video to your friends and those people who are eager to learn this language. Thank you guys. Thank you so much. God bless you. My name is Kidaha, all the way from Tanzania. Have a good evening. Bye bye.